Nashukuru kwa ajili ya wakati mwingine uliopata kibali na nimepata nafasi ya kujibu maswali kadhaa ambayo nimeulizwa yanayoendelea duniani, hususan katika taifa kongwe kabisa na kubwa la Marekani, United States of America. Tumeona Rais Donald Trump ameapishwa kuwa rais wa 47 wa taifa kubwa kabisa la Marekani. Maswali ambayo nimeulizwa ambayo nimependa ni yajibu kama mwanafunzi wa Biblia, mwalimu wa Biblia, kama mchungaji, kama askofu, kwa habari ya kuapishwa kwake na kauli yake ambayo alikuwa ameitoa mara baada ya kuapishwa. Jambo la kwanza kubwa kabisa ambalo ningependa kulizungumzia ni ishu ya taifa la Marekani kuzitambua jinsia mbili, kwa maana ya me na ke, kwa maana ya mtu mme na mtu mke. Nimeulizwa nitolee ufafanuzi kwamba hii naizungumziaje. Jambo la kwanza, ijapokuwa katika nyakati za mwisho Biblia inasema maadili yataporomoka, lakini tunajifunza kwamba still Mungu ataendelea kuwa na watu wake duniani atakaowatumia mpaka kipindi kanisa litakaponyakuliwa. Na katika watu ambao anawatumia katika haya mambo yanayohusiana na ushoga, yanayohusiana na ndoa za jinsia moja, yanayohusiana na haki ambazo watu wanazitaka nje ya maandiko matakatifu, Mungu anamtumia Trump sasa kuirudisha dunia mahali pake, ikiwa ni pamoja na jambo la kusema kwamba taifa la Marekani ambalo kwa sehemu kubwa huwa linatoa mwongozo, linatoa dira karibia kwa dunia nzima, kwamba jinsia zinazotambuliwa ni mbili, kwa maana ya mtu mme na mtu mke. Naweza nikaunganisha kidogo kabla sijaendelea mbele. Siku moja waandishi walimuuliza Yesu swali kwamba ni halali kumwacha mkewe kwa kosa lolote lile, japo swali linahusiana zaidi na talaka, kwa maana Musa alituamuru tunaweza kutoa hati ya talaka ukiona neno ovu kwa mkeo. Yesu akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo Mungu aliumba mtu mme na mtu mke, akawaunganisha wakawa mwili mmoja, na akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa sijibu swali la kuelezea mambo ya ndoa, najibu swali kwa habari ya ishu ya Trump kutambua jinsia mbili. Ninasimama kwenye andiko hilo hilo kwamba Yesu wakati anajibu swali la ndoa alianza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mtu mme na mtu mke. Kwa katika hili Mheshimiwa Rais Donald Trump amesimama kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kwa mujibu wa Biblia, na ninaomba dunia nzima iige, dunia nzima ikubali, dunia nzima ifate mfano katika jambo hili. Role model awe ni Donald Trump, kwa maana ya kwamba dunia nzima ielewe kwamba jinsia, itambue rasmi kwamba jinsia ni mbili. Bahati mbaya sana kuna kiongozi mmoja wa dini alikwenda kumfata kumwambia waonee huruma na hawa watu wengine. Sasa sijui waonee huruma afanyeje, lakini hoja ya maana ni kwamba Donald Trump amekaza na kutangaza kwamba katika taifa la Marekani kwa sasa jinsia zinazojulikana rasmi ni mbili. Kwa hiyo ninaizungumziaje kwa upande wa Biblia? Siku zote Mungu huwa anakuwa na watu wanaitwa remnant, huwa anakuwa na watu wanaitwa masalia, kwamba ijapokuwa dunia itapotea, dunia itachafuka, dunia itakuwa na mabaya mengi, lakini lazima Mungu atainua watu ambao watakwenda kusimama au watakwenda kusimamisha mapenzi yake tena kwa mara nyingine. Hiyo ni kwa habari ya kutambua jinsia mbili peke yake kwenye taifa la Marekani. Jinsia mbili. Najua atapata upinzani mkubwa, maana kuna baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali za mataifa mbalimbali wamejitangaza kwamba wao wanatambua jinsia zaidi ya hizo mbili, wanafungisha ndoa za jinsia moja na kadhalika na kadhalika, lakini hii itasaidia kuwarudisha nyuma kwamba taifa kubwa limetangaza hayo. That's number one. Namba mbili, swali jingine ambalo nimeulizwa, Islael atanufaikaje na ujio mpya wa Donald Trump kama rais wa taifa la Marekani? Ninaomba nianze kwa kusema ifuatayo.
Marekani peke yake ina idadi ya Waisrael, nisiseme Waisrael, ina idadi ya Wayahudi. Nikisema Waisrael inamaanisha ni watu ambao wana uraia wa Israeli. Ina idadi ya Wayahudi, watoto wa Yakobo, milioni 6 Marekani peke yake. Na wakati ndani ya mipaka ya Israeli yenyewe ina Waisrael, sasa ni Waisraeli lakini pia ni Wayahudi, yani maana wana uraia wa Israeli, Wayahudi wenye uraia wa Israeli milioni 6. Inamaanisha kwamba idadi kubwa ya Wayahudi diasporas ambao wanaishi nje ya taifa lao la Israeli wako Marekani. Na wale walioko kule Marekani ndio wanaotawala uchumi pamoja na teknolojia ya Marekani ambayo inasifika dunia nzima. Kwa maelezo haya, mara baada ya Donald Trump kuingia madarakani, ambaye alikuwa anamlaumu Joe Biden kwamba hajaisaidia Israeli vya kutosha, na ndio maana Israeli inavamiwa kirahisi na Hamas na Wapalestina na mataifa mengine kama hayo. Yeye aliahidi, alisema akiingia ikulu atakachofanya, vita vyote vya taifa la Israeli atakwenda kuvimaliza. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba kitendo cha kuingia Trump madarakani, picha nzima na taswira nzima kwa taifa la Israeli itakwenda kubadilika. Niongeze jambo hapo. Awamu ya kwanza alipokuwa rais, kabla hajarudi, kabla hajaondolewa na kurudi tena madarakani awamu hii, aliongea na Benjamin Netanyahu ambaye ni rafiki yake wa binafsi, kwa maana ya waziri mkuu wa taifa la Israeli, akamwambia Israeli akitaka kufanya jambo lolote afanye, ila ampe taarifa. Akitaka kufanya jambo lolote afanye, ila ampe taarifa. Kwa maana moja au nyingine, kinabii, hili jambo la Trump kurudi madarakani litakwenda kurahisisha sana mambo ya kinabii yaliyozungumzwa yanayohusiana na nyakati za mwisho mara baada ya yeye kuingia madarakani. Ninapata mashaka huenda yale yote ambayo Israeli alitaka kuyatimiza atakwenda kuyatimiza ndani ya miaka hii ambayo Rais Donald Trump anatawala kwa awamu hii. Atakwenda kutimiza mambo kama yepi? Kwanza, mipaka yote ambayo alikuwa anataka aipate atakwenda kuirudisha this time. Na hii inamaanisha kwamba kabla Yesu hajarudi, kabla ya unyakuo, yale maeneo ambayo Israeli alitegemea kuyapata au kuyarudisha inabidi wameshayarudisha. Kwa maana Yesu atakapokuja na kutawala utawala wa miaka 1000 atakuja kutawala akitokea Israel. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna ishu ya kuvunjwa kwa msikiti, kwa maana ya kujenga hekalu la tatu, labda nitumie lugha hiyo. Mahali ambapo hekalu la tatu litajengwa ni mahali ambapo kuna msikiti wa Al-Aqsa, lakini pia kuna the Dome of the Rock katika eneo hilo hilo moja. Ndiko ambako Wayahudi wanataka kujenga tena hekalu lao. For that case, inamaanisha tutazame ndani ya miaka hii ya Donald Trump, kuna uwezekano kama sio kuanza basi maandalizi kamili ya kujenga hekalu la tatu la Wayahudi, ambalo hilo hekalu ndilo litakuja kunajisiwa na mpinga Kristo kwenye kipindi cha dhiki kuu, itakwenda kutokea. Naomba endelea kufuatilia Ngonyani TV ili uweze kupata mwendelezo kutoka hapa tulipoishia. Hekalu la tatu Jerusalem litajengwa lini? Ambalo kabla ya kujengwa kwake lazima msikiti ulioko sasa uondolewe, ndio hekalu la Wayahudi liweze kujengwa. Thank you. God bless you.